Wanaifuata. Sasa jambo la kwanza, fahamu hivi kwamba Mungu hampi mtu kila kitu. Narudia tena, fahamu hivi, Mungu hampi mtu kila kitu. Mungu hakupi kila kitu. Mungu hanipi kila kitu. Lakini kila mtu anampa kile anachostahili. Kwa nini Mungu hampi mtu kila kitu? Kama ambavyo tu wewe ukiwa na mtoto humpi mtoto wako kila kitu, lakini unampa kile anachostahili kulingana na umri wake, kulingana na majira aliyopo. Ukiwa na mtoto wa mwaka mmoja, huwezi kumpa vitu vya mtu wa miaka 20. By the way, hataona umuhimu wa hivyo, wala hawezi kuwa na shukurani na anaweza akaviharibu. Sasa Mungu ana akili kuliko sisi. Kwa sisi huwa tunawapa watoto wetu vipawa vyema, vitu vyema kwa wakati na majira. Ndivyo hivyo hivyo Mungu anavyofanya pia. Ana kawaida ya kutupa vitu vyema kwa wakati. Kwa hiyo hatupi kila kitu tu kwa sababu nimeomba, kwa sababu nimetaka, kwa sababu nimetamani, basi Mungu ananipa tu. Kwa kila mtu Mungu anampa kitu anachostahili. Anakupa unachostahili. Anakupa kulingana na uwekezaji wako, umewekezaje.